Yo, it's your boy Hussein Machozi right here, and you are watching Sky 2 TV. Ebana, hutaki kuondoka. You already know what it is.
Naitwa Yekonia Watson, mwigizaji wa filamu, natazama Sky 2 TV Tanzania.
Naitwa Wastara Juma, ni mwigizaji wa filamu Tanzania. Ninakukaribisha wewe rafiki yangu, ndugu yangu, mshabiki wangu kuangalia Sky 2 TV.
Moja kwa moja niko na director mkubwa sana katika hii tasnia ya filamu hapa nchini Tanzania, lakini pia tunasema ni actor ambaye leo nipo naye hapa tuweze kupata mawili matatu ili kuweza kufikishia wewe mtazamaji wa Sky 2 TV Tanzania mambo mengi ambayo yatakuelimisha, lakini pia utaburudika vile vile. Mbele yangu moja kwa moja nipo na kaka mkubwa, lakini mengi zaidi ataongea mwenyewe na uweze kumfahamu yeye ni nani. Bwana kaka, mambo vipi?
Bwana poa sana.
Ya, mambo anasemaje mzee?
Shwari.
Bwana, tumekuja hapa ili kuja kupata habari mbalimbali kidogo kupitia kazi ambayo unaifanya, lakini vile vile tunataka tukufahamu kiundani zaidi wewe ni nani. Tuanze na jina kabisa, unaitwa nani?
Nashukuru. Jina naitwa Yekonia Watson, lakini jina langu la kazi naitwa Amani.
Anaitwa Amani. Sisi tunasema tumemzoea kwa jina la Amani kwa sababu ndio ambayo tumemgumia kwenye tasnia ya filamu. Brother Amani, hebu kidogo tupe historia kidogo fupi tu ya sanaa yako, ulivyokuwa umeanza kufanya sanaa mpaka hapa ulipofikia, labda ulianza muda gani kidogo, japo kwa uchache kidogo.
Okay. Sanaa yangu nimeanza 2004, lakini filamu yangu ya kwanza ilitoka 2006. Yeah. Baada ya hapo nikawa naendelea na sanaa yangu.
Okay, vizuri sana. Labda waambie watazamaji sasa wafahamu kidogo, japokuwa kama unazikumbuka mbili tatu filamu zako ambazo umezifanya kidogo tuweze kuzijua.
Ningependa nizungumzie filamu ambazo kidogo zilibamba wakati huo. Nikizungumzia filamu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Blood in the City, Penzi la Utata, Fake Love, ya na nyingine nyingi tu.
Okay.
Yeah.
Katika hizo unapenda ipi kidogo tuizungumzie kidogo, tunasema maudhui yake ipi kati ya hizo tatu ulizozitaja? Ipi tuizungumzie kidogo maudhui?
Okay, katika hizo tatu ningependa nizungumzie Penzi la Utata.
Okay. Ndugu mtazamaji, hebu tuitazame kidogo uchambuzi wa Penzi ya Utata. Ulitunga mwenyewe?
Yes.
Okay. Kwa sababu kaitunga mwenyewe itakuwa ni vizuri pia kutuambia. Hebu tuambie kidogo ulikuwa una wazo gani kutengeneza Penzi la Utata?
Ile zaidi ilizungumzia katika mahusiano ya ndoa, namna ambavyo mwanzo wa mapenzi huwa, tukizungumzia hasa katika uchumba na mapenzi ya awali, huwa ndoa zinakuwa zenye furaha sana. Lakini wakati mwingine ile filamu inazungumzia zaidi kwamba watu wengine wanaweza kuona kwamba hawa watu wenye ndoa wanapendana sana, kunatokea mdudu mtu sasa ambaye anatokea kuivuruga ile ndoa inayosababisha mtafaruko, kutokuelewana baina ya mke na mume. Kwa hiyo kwa historia ile nashukuru na pia watu walikubali, waliipenda namna ndoa inavyokuingia kuharibika kwa sababu tu ya watu wa pembeni au vidudu mtu, virus.
Okay. Bwana, ndugu mtazamaji, nipo na Amani director lakini pia ni actor. Bwana, vizuri sana. Labda tutaingia hapo baadaye kuchambua zaidi kutoka kazi zako, lakini hebu tuangalie sasa kikubwa ambacho kimetuvutia mpaka hapa tumefika. Ulinidokeza kidogo kwamba kuna kazi kubwa sana ambayo watazamaji wetu wanataka kuifahamu leo, unaitambulisha hiyo kazi ambayo unaifanya. Hebu tuambie kazi hiyo ambayo unaifanya sasa hivi inaitwaje?
Kwa kazi hii ambayo nimeiongoza sio ya kwangu, ila inatarajia kutoka karibuni hapa, inaitwa Mbozio.
Ole wako kuja uniambie tena habari hizo. Ole wako. Ole wako. Ole wako. Chune, chune, chune. Nimeshakwambia ondoka hapa. Toka, toka. Toka hapa. Sikwambia ondoka hapa. Kelele, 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 kelele. Nimeshasema kelele. Msinichanganye hapa mimi. Wewe, wewe mtoto nitakupiga. Wewe mtoto wewe. Ni sasa toka. Wewe. Wewe.
Piga mimi wewe. Sikupendi. Naona ananichanganya, mimi ananichanganya, ananichanganya mimi mbozo. Mimi ndo mbozi yo.
Inaitwa Mbozio.
Yeah.
Okay. Mbozio ilikuwa ina maudhui gani? Kwa sababu tunapenda sana kuiangalia maudhui au maana ya filamu. Ina kitu gani ndani Mbozio?
Mbozio, nilichopenda katika ile story ya Mbozio, kwa kweli mtunzi alitulia. Na aliniletea ile story ikiwa na ujumbe tofauti kabisa na ule ambao wengi wameuzoea. Yeah. Inazungumzia maisha halisi kwanza ya Mtanzania. Kisa chake yani nisingependa mwenyewe, nadhani naweza kuzungumza vizuri kwa sababu kwanza iko jikoni, ila kiufupi ina kisa cha kitofauti na imani watu wataipenda.
Okay. Okay. Yeah, tunaona jinsi gani mlivyokuwa mmeweza kushirikiana kati ya mwandishi lakini pia hata wewe director. Tunajua changamoto zipo katikati ya hii kazi ambayo unaifanya, lakini kabla tujaingia kwenye changamoto, labda binafsi mpaka hapo ulipofikia sasa hivi kazi natumai bado haujamaliza, inaendelea kufanyika bado.
Yeah, bado haijakamilika.
Okay, sawa. Ndugu watazamaji wa Sky2 TV Tanzania, nipo na director mkubwa sana Bwana Amani, na hivyo vipande ambavyo naviona vichache vichache kidogo, hivyo ndo kazi ambayo jamaa wanaifanya. Tunategemea kuipata hii kazi labda kwa muda gani?
Baada ya ukamilisho wa hii kazi, nafikiri management itaweza kuongea kwamba itatangaza siku ni siku gani inaweza kuwa iko tayari.
Asante sana. Bwana, hiyo filamu inaitwa Mbozio.
Mbozio.
Bwana, ni bonge moja la movie ambayo tunalitegemea kwa sehemu kubwa. Bila shaka hivyo vipande ambavyo vinapita, ndugu mtazamaji, utaamini kwamba bonge moja la kazi. Sasa tuingie kidogo kwenye kazi zetu sasa za tasnia ya filamu. Kuna changamoto nyingi sana ambazo hasa tunasema nyie madirector lakini pia maakta mnazipitia. Labda wewe kama kiongozi mkubwa wa uongozaji wa kazi za filamu, changamoto gani ambazo katikati zilikupitia hapa kwenye tasnia ya filamu?
Nashukuru. Changamoto ni nyingi, lakini nizungumze tu chache. Hata labda nizungumzie mimi binafsi. Kwa kweli soko la mwanzo katika tasnia yetu ya filamu lilikuwa ni zuri sana sana, na lilipoanza kubadilika, na nitazungumzia lilianza vipi kubadilika, ni kama vile tu wacheza mpira au mechi mbalimbali. Unajua mechi inapokuwa inacheza mpira, wale wachezaji wanapoona kule mbele ni kugumu, wanarudisha mpira kwa kipa ili waanze tena kucheza.
Okay, waanze tena. Wapate nguvu mpya.
Yeah, kwa hiyo hii ni mimi sasa nikarudisha mpira kwa kipa.
Okay. Okay. Ya, safi sana. Na si makosa.
Kurudisha mpira kwa kipa sio makosa.
Sio makosa, okay.
Wengine wanaongea au bwana ndo amepoteana, hawezi kurudi tena.
Okay, okay.
Hapana, wachezaji wenyewe wanarudisha kwa kipa.
Okay. Yeah, okay.
Alafu wanajianza, wanasonga mbele.
Okay.
Kwa hiyo ni nyingi tu, na ningependa kuzungumzia hasa tasnia yetu ya filamu na wasanii mbalimbali ninaona wakiongea katika interview mbalimbali. Serikali kama serikali kwa kweli lengo la kutusaidia ina uwezo mkubwa sana, ila tatizo lipo kwa sisi wasanii. Wasanii tunakosea jambo moja, mvurugano na soko kushuka, kila mtu anafahamu, siwezi kuzungumzia changamoto, kila mtu anafahamu, lakini uwezo wa kutusaidia serikali upo. Tatizo kubwa ni kwamba wasanii hatuna sauti moja. Nakumbuka toka serikali ya awamu ya 4, awamu ya 5 pia mkuu wa mkoa aliyepita Paul Makonda alijitahidi namna ya kuita wasanii tuwasaidie nini, lakini wasanii huyu ataongea lile, huyu ataongea hili, mtu azungumza tunaibiwa kazi zetu, tunaibiwa kazi zetu. Uwizi sasa hivi hakuna.
Okay.
Uwizi ulikuwepo mwanzo. Ukitoa leo filamu unaikuta mkoani kesho kesho, kabla wewe hujapeleka mkoani unaikuta. Lakini sasa hivi wizi hakuna. Je, serikali itusaidie nini? Unashangaa mtu anaongea tunaibiwa wizi, hatuendelee wizi. Hapana, hapana, hapana. Kwa hilo mimi nalipinga na nikataa. Sababu ipo ya kuweza kuboresha, na serikali tusaidie nini, irekebishe kitu gani, inaweza, ila sio wizi. Mwingine anazungumza hili, msanii mwingine anazungumza hili, serikali inaona hawa hawana sauti moja. Na ndio maana tunaona serikali bado inakuwa haionyeshi nguvu. Serikali tuzungumza tu kazi za wasanii wawe na hatimiliki, zisiibiwe, viongozi mbalimbali. Lakini sio hivyo. Haina maana kwamba tunaibiwa ndio sanaa ya tasnia ya filamu inashuka. Sio maana yake. Kuna kitu ambacho kikirekebishwa Moja kwa moja tasnia itakuwa iko vizuri sana.
Ndugu mtazamaji, tunapata mengi sana kupitia kwa director ambaye niko naye hapa mbele, na vitu vingi ambavyo tunavipata ni tunazungumzia swala zima la tasnia ya filamu kwa sababu ndicho ambacho kitu leo kimetuzunguka hapa. Labda Amani sasa kwanza kabla sijafika hapo kidogo tuna sasa hivi tuna rais wetu mpya. Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wetu mpendwa sana wa Tanzania kwa sasa hivi. Kwanza unamzungumzaje Mama Samia katika uongozi huu ambao sasa hivi anaendesha yeye ndio dereva wetu?
Kwa kweli mama namkubali. Namkubali hata katika speech kwa kweli zina ushawishi mkubwa na tumaini kubwa kwa sisi wa tasnia ya filamu. Hasa tu tukiwa tuna sauti moja, mama atalishughulikia hili.
Okay. Tuliona mama mwezi uliopita, mama alikuwa bungeni na mawaziri na wabunge walikuwa waliongea, lakini pia alizungumzia swala zima la wasanii kuweza kuwasupport. Nafikiri aliongea na watu wakampigia sana makofi. Wewe kama pia director, unaongeza kitu gani juu ya Mama Samia kutoa kwamba director nani upande wa filamu atatoa mkono wake kuweza kuwanyanyua?
Yaani kwa hilo mimi nilikuwa nikitizama na kwangu nilifurahi sana. Lakini nikabaki nina swali kwamba je, kwa jinsi tulivyo bila kuwa na umoja, bila kushikamana na kuwa na sauti moja, kwa sababu hata ukiwa kwenye nyumba yako unaenda kuomba msaada wa chakula au jambo lingine pia, utaulizwa usaidiwe nini?
Okay. Okay.
Utaanza kusema mimi sina kazi, mke wangu ana hili, mtoto wangu ana lile, usaidiwe nini? Kwa hiyo kwa mama tukiwasilisha jambo letu sasa likashughulikiwa na imani itawezekana. Mfano upo. Kwa mfano hizi mifuko ya nylon
Yes.
ilipigwa marufuku, haitakiwi Tanzania. Haipo kweli. Vinywaji hivi viroba havitakiwi, ilipigwa marufuku.
Yes.
Lakini na sisi tukisema hiki kinatuharibia, mdudu ni huyu, ugonjwa wetu ni malaria. Unaenda kwa daktari hujui unachotibiwa, wewe mwenyewe unaulizwa panaumwa wapi? Hapa, huku, nini? Mwache apime. Tatizo ni malaria, basi malaria tibiwe. Typhoid tibiwe. Kwa hiyo tukiwa na sauti moja na imani mama ataweza kutusaidia.
Kuna elimu nazidi kuipata hapa kwamba kikubwa zaidi nafikiri ni uungano wa uongozi wa wasanii kuweza kukaa na kuongea jambo moja. Nafikiri ndilo ambalo mkipeleka kwa uongozi ili waweze kuwasaidia. Kwa kuelekea mwishoni mwishoni, labda Bwana Amani, unalipi? Tuanze kwanza katika kazi yako ya sanaa, kazi yako ya sanaa na sasa hivi mashabiki zako ambao unawatengeneza, unalipi la kuambia kwanza? Tuanze na mashabiki zako kwanza.
Okay, sawa. Kabla ya kuanza mashabiki wangu nimalizie pale katika mada iliyopita. Nini sasa kifanyike?
Okay, safi safi.
Ehe. Unajua mikoa mbalimbali, matukio mazuri nimezunguka mikoa tofauti tofauti, unakuta kwamba filamu za Kiswahili zinakuwa hazipo kwa wadau wetu, zinakuwepo hizi filamu season tunazungumza.
Yes.
Season hizi zikitolewa, zikipigwa marufuku, kwa sababu hebu unafahamu vizuri bwana mwandishi, tunalipia TRA, bodi ya ukaguzi, tunalipia COSOTA, lakini zile pale hazilipiwi chochote. Haimaanishi kwamba watafsiri walikuwa hawapo, walikuwepo toka huko awali, lakini zilikuwa zinatafsiriwa filamu single single, wakina Sylvester Stallone, wakina Van Damme zilikuwepo na tulikuwa tunaangalia na soko letu lilikuwa vizuri, lakini hao wanakuja wanaweka 20 afu 1000 watanunua filamu yako 5000. Ili hapa limekuwa tatizo. Mheshimiwa Nape alionyesha nguvu sana, ila tatizo sisi tulikuwa tuna mkanganyiko, kutokuelewana. Zikipigwa marufuku hizi season zote, zikawepo zile za kutafsiri single. Kwa mfano wenzetu tukisema tu tutategemea television, tukategemea tu television, ni sawa, lakini bado tutakuwa tujaokoa tasnia.